Timu ya soka ya wanawake ya Tanzania Bara Kilimanjaro Queens imeibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya timu ya taifa ya Burundi katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki uliopigwa katika dimba la Kaitaba huko mjini Bukoba mkoani Kagera. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Charles Mwebea.
Ulihudhuriwa na maelfu ya mashabiki wa soka mjini Bukoba wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu. Kilimanjaro Queens ndio walioanza kuonyesha dalili njema baada ya kulishambulia lango la Burundi na kukosa mabao mengi ya wazi. Dakika 22 ya mchezo, Asha Rashid Mwalala aliwainua wapenzi wa soka vitini baada ya kuunganisha cross pass nzuri kutoka kwa winga wa kushoto Mwanahamisi Omari aliyewatoka walinzi wa Burundi na kuukokota vyema mpira kabla ya kumpa mfungaji. Dakika 8 baadaye Mwanahamisi Omari tena alitumia wepesi wake na kuitoka tena ngome ya Burundi na kufunga bao la pili kabla ya Burundi kujifunga wenyewe kupitia kwa beki wake Niyonkuru Sabrina ambaye alikuwa akijaribu kuokoa mkwaju uliopigwa na Mwanahamisi Omari. Mara baada ya kipenga cha mwisho, makocha wa timu zote mbili Sebastian Nkoma wa Kilimanjaro Queens amesema na matumaini ya timu hiyo kufanya vyema katika michuano ya kombe la Challenge, huku mwenzake wa Burundi ni Bimenya Daniela akisema mechi hiyo imewajenga kufuatia timu yake kuwa changa katika soka la wanawake.
Kwa matokeo haya yananionyesha njia ya kwamba timu yangu imesimama kiasi gani. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana inapigana na inaweza kufanya vizuri tunakokwenda.
Sina oga kwa juu bako na bidii, sio vibaya, vitu vyote ni kujifunza, ndio maana siogopi, polepole vitakuya.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.